Baba. Haufananishwi na kitu kingine. Adonai, haufananishwi. Unafa.
Ay, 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 ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, chezea Yesu. Ah. Niburudike. Ah, niburudike nie. Ah, niburudike sana. Amelipa deni yote. Ah, wacha niburudike naye. Haya, ya, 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 ya. Ah, amekata minyororo, mikanda imeanguka. Malaika ameniambia toka gerezani. Ah, toka, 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 toka kwa utumwa, toka. Aye, kwa hiyo shida, mama toka. Ay, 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 ninaambiwa toka. Ai, kwa umasikini, kwa magonjwa, kwa shida zote. Ananiambia malaika huyu ameniambia avaa nguo, funga mshipi, sasa nifuate. Atoka, atoka kwa utumwa, toka mama, toka ndugu. Ah! Malaika anasema toka, toka kwa laana za nyanya yako, toka. Ananiambia Rais, wewe toka. Ah! Ah, toka. Haya. Tena anasema Talitha kumi, Talitha kumi, Talitha, Talitha kwa Kiebrania, Talitha. Haya, haya, haya. Msichana amuka, mama amuka. Talitha kumi, Talitha kumi. Akamwambia mtoto wa Jairo, Talitha, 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 Talitha. Shangilia! Sijui wanasema nini na lugha yao, lakini Yesu akamwambia msichana, Talitha kumi. Talitha, Talitha kumi. Akasema shangilia Bwana Yesu kwa shangwe, makofi ya juu, piga makofi ya juu kwa Yesu.
Asifiwe.
Amen.
Amen.
Fungua kitabu cha Marko 4:39. Inasema akaamka akaukemea ule upepo, akayaambia yale mawimbi, uwe kimya, tulia. Ule pepo ukatulia, kukawa shwari kabisa. Bwana asifiwe. Na ujumbe wangu ni kwamba ni sauti ya muumbaji wa vyote itafanya kazi.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe. Ni sauti ya muumbaji wa vitu vyote itakuinua.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu akaambia wanafunzi wake waingie kwa mashua na wanapitia katikati ya bahari.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hawatembei kwa nchi kavu, wanatembea katika bahari, mahali kuna maji.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe. Na mission ya Yesu, anaenda kusaidia mtu aliyekaa makaburini miaka mingi, aliyefungwa pale makaburini na minyororo na mikanda.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anaambia wanafunzi tuingie ndani ya mashua. Na wakati walikuwa katika mashua, Yesu akachukua mto akalala kwa shelti.
Yes. Yes. Ndio.
Na wakati alikuwa amelala, mawimbi, dhoruba zikawa kali.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zinataka kumzuia Yesu asiende upande mwingine wa ziwa, asiende kufanya kenye anataka kufanya.
Ndio. Yes.
Lakini kuna mwanaume ambaye ninapenda zaidi, ambaye hawezi zuiliwa, hata kama ni mawimbi, hata kama ni dhoruba, haiwezi simama mbele yake.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana. Na ndio ninakwambia ni sauti ya muumbaji wa vyote itafanya kazi ndani yako.
Amen. Yes.
Si sauti zingine zile, ni sauti ya muumba wa vyote.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wanafunzi waliona mashua inajaa maji, wakaona inaenda kuwapeleka, mawimbi ni kali sana.
Ndio. Yes.
Kumbuka Yesu ako chini ya shelti amelala.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kulala kwa Yesu hawezi sutuliwa na mawimbi.
Mm. Yes.
Hata dhoruba haistui Yesu, inastua wanafunzi.
Ndio. Yes.
Majaribio inakustua wewe, lakini haiwezi stua Yesu.
Yes. Ndio.
Mambo magumu inakukujia, lakini haiwezi kujia Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ako na sauti kwa kila kitu, yani akiongea, lakini lazima kila kitu kiname.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Ah, haleluya.
Yes. Amen.
Maana hakuna linamshinda Yesu.
Aha.
Hehe.
Amen.
Wanafunzi wanaogopa mawimbi, lakini hebu angalia, Yesu ako chini ya mto, amelala mahali pale ndani ya mashua, na maji haiguzi Yesu, kwa sababu tayari yeye amebeba kingdom ya mbinguni, na yeye ni maji.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes.
Hata akiwa ndani ya maji anaongea na maji, ni kusema yeye sauti yake inasikika.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Wanafunzi wakamwambia Yesu, Yesu unalala na tunaangamia.
Ndio. Yes.
Wao ndio wanaangamia.
Ndio.
Usipofuata Yesu utaangamia, lakini watakaojua kuna Yesu lazima watafaulu.
Yes. Kweli. Yes. Amen. Amen.
Nataka naongea habari ya sauti ya muumbaji wa vyote.
Ndio. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Sauti zingine zote ni za watu wa kuisha, lakini kuna sauti ya mfalme inapoongea lazima mambo makubwa yatendeke.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaogopa venye kutakuwa, unaogopa venye njaa itakuwa, lakini Yesu asikii njaa, manake yeye tayari ni mkate wa uzima.
Mm. Mm-hmm. Asikii. Oh yes.
Ndio nasema ukiwa na huyu Yesu, sauti yake peke yake ikinena juu yako, lazima mambo ibadilike, lazima mwelekeo wako uwe mpya tena.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Yes.
In the name of
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu akaamushwa katika mashua, akaambiwa tunaangamia Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu akaamuka, akaangalia mawimbi, akaangalia upepo, akasema dhoruba, mawimbi, mutulie.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Tulia.
Na habari ya sauti, akatoa sauti, akaambia upepo, tulia, dhoruba,
Tulia. Yes. Ndio. Yes. Tulia.
Yes.
Yes.
tulia.
Tulia.
Na zikamusikia.
Yes.
Wakauliza, ni nani huyu tuko na yeye?
Ndio. Ndio.
Hata mawimbi na dhoruba
Inamusikia.
Tulia.
zinamusikia.
Ndio.
Sio mwingine, ni
Yes.
Tulia.
Tulia.
Leo Yesu ananena na sauti.
Yes.
Anasema kilicho mbele yako kinakuzuia usifike penye unastahili, kiondoke.
Yes. Ndio. Kiondoke.
Sauti ya Yesu ananena na wewe leo.
Yes. Ndio.
Anasema wale wanakuzuia usiingie Yerusalemu waondoke.
Yes. Ndio.
Sio ya watu.
Waondoke. Yes.
Watu wanazuilia wewe usifike mbali.
Yes.
Punda angekuwa peke yake hangeingia Yerusalemu, lakini amebeba mwenye sauti.
Yes. Ndio. Yes.
Amebeba mwenye sauti. Beba mwenye sauti.
Ndio. Yes.
Ukifika Yerusalemu milango inafunguka kwa sababu mwenye sauti umembeba.
Ndio. Inafunguka. Yes.
Unaogopa sauti za wengine.
Mm.
Watu watasema nini?
Mm.
Wanakuwekanga wapi? Ni watu wanakuweka.
Mm. Ndio.
Wakati Yesu alisimama akaambia mawimbi tulia, dhoruba tulia.
Tulia. Tulia.
Wakauliza ni nani huyu?
Mm.
Ni nani huyu uko na wewe mama ambaye anaweza tatua shida zako?
Ndio.
Ni nani huyu uko na yeye?
Yes. Ndio.
Haujamtambua.
Yes.
Ako na sauti ya kuweka milima tambarare.
Ako. Ndio. Amen.
Hey, sauti yake peke yake inang'oa magonjwa.
Amen. Yes. Ndio.
Sikia, wakati alifika upande mwingine wa ziwa, pepo inamuona Yesu.
Ndio. Ndio.
Inajua kabla hata sauti ya Yesu itoke, inajua huyu akiongea tutateseka.
Ndio. Yes.
Huyu akiongea pepo zinajua zitahangaika.
Ndio. Yes. Ndio.
Zikamkimbilia kabla aongee, zikamuuliza unataka nini na sisi?
Yes. Yes.
Ndio zikaambia Yesu tupeleke kwa zile nguruwe.
Ndio. Yes.
Zilijua zitamalizwa na Yesu, maana sauti yake tu inatingiza milima.
Ha. Ndio. Amen.
Sauti zingine zinakukujia unalala, zinakwambia hutafika mbali.
Mm. Ndio.
Nani alibarikiwa mbele yako?
Aha.
Angalia mwenye sauti ambayo ni strong than sauti zingine.
Ndio. Yes.
Akinena moja tu imetosha wewe uinuke, imetosha ubarikiwe.
Ndio. Amen. Amen.
Te unaogopa sauti, watu wanasema nini? Watu walipatiwa kinywa cha kuongea.
Ndio.
Hakuna siku na Mungu akamake iko hapa mbele.
Mm.
Ndio iwe kama ya Penina.
Mm.
Inakudhihaki kila siku, inakwambia hautazaa, watoto hawatasoma, hautakaa vizuri.
Ndio. Yes. Ndio.
Na wewe unasema ni kweli, kwa sababu hata kwetu tulizaliwa maskini.
Mhm.
Hizo ni sauti zenu.
Mm.
Sauti ya Yesu ikiongea, lazima sauti zingine zinyamaze.
Yes. Zinyamaze. Amen.
Hey, Yesu akiongea lazima kila sauti inanyamaza kwanza.
Amen. Yes. Inanyamaza.
Hey, Yesu anaingia kwa sinagogi, anaanza kupekua pekua neno la baba yake.
Mm. Yes. Yes.
Anapekua pekua, hata kabla aseme, mapepo yanaanza kulia.
Ndio. Yes.
Kwa sababu gani?
Ndio. Yes.
Walijua akianza kuongea tutatoroshwa hapa.
Ndio.
Ndio nakuambia, kama uwepo ya Yesu pekee inavuruga mapepo, na sauti je?
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Mhm.
Ni zaidi.
Mm. Yes.
Bahari imetulia, dhoruba ikatulia.
Yes. Ndio.
Yesu akawaambia tuendelee na safari.
Yes.
Sasa badala waendelee na safari, waliulizana ni nani huyu?
Mm. Mm.
Sikia, ni nani huyu?
Nani huyu?
Hata upepo
Mm.
Namsikia.
inamsikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni sauti ya Yesu itakutoa hapa ikurushe pale.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii sauti ndio inaambia Elijah, amka ule na unywe, safari ni ndefu.
Amen. Mm. Ndio.
Anaona kuisha, anaona kulemewa, lakini sauti ya Mungu inamwambia simama ule na unywe, safari ni mrefu.
Ndio.
Ni sauti yenye uwezo, na usizoee hiyo sauti.
Mhm.
Ikiongea imeongea, ikikwambia wacha wacha, ikikwambia songa songa.
Ndio. Wacha. Songa.
Hii sauti ikaambia Musa, ambia Waisraeli wasonge mbele.
Mm. Wasonge mbele. Yes.
Hey.
Amen.
Hii sauti ikaambia Musa, uko na nini?
Ndio. Yes.
Akasema niko na fimbo. Sauti.
Yes.
Usiponyamazisha sauti zingine za wanadamu, zitakushinda wewe, zitakwambia huwezi.
Ndio. Kweli. Mm.
Umegojeka miaka mingi, umeteseka miaka mingi.
Yes. Yes.
Hata mchungaji akisema utainuliwa, unaona ni kama ndoto.
Mm. Ndio.
Inaweza kuwa hiyo ndio sauti yako.
Yes.
Chukua.
Chukua.
Na ndio niliambia watu wacha kupeanga mwingine neno.
Mm.
You never know hiyo sauti imekuja kwa nini.
Ndio.
Kwa Hajakuja umekuja.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe. Ndio nakwambia sauti ya Mungu inatumiwa na watumishi wa Mungu kukufikia wewe.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Musa akaambiwa, wewe ndio Mungu, utaongea kama mimi kwa niaba yangu.
Mm. Ndio. Yes.
Si Mungu hangeongea na wao,
Mm.
Angeongea,
sio Mungu hangewatoa Misri.
Ndio.
angewatoa.
Akatumia mtu kama wao ndio wamuone ni kama wao.
Ndio. Yes.
Paulo akaenda kutengeneza mikeka, si kwa sababu alikuwa na shida, anataka akubaliane na wao ndio wasikize Injili.
Ndio. Na wao.
Ndio ninakuambia sauti ya Muumbaji inageuza mambo.
Yes. Yes. Sauti. Ndio.
Ndio.
Amen. Amen.
Hey, mtoto Ezekieli 16:3, mtoto amezaliwa na Muamori.
Yes. Mm. Ndio. Mhm.
Mhiti.
Ndio niliwaambia hata nyinyi watoto, hata kama mama yako ni maraya, hata kama babako ni maraya, wewe hautakuwa maraya.
I'm hit. Yes. Ndio.
Ndio.
Amen. Mm. Yes.
Amen.
Hata kama unalishwa na pesa za barabara, wewe hautalisha watoto wako na za barabara, kwa sababu kuna mtu anaonena sauti juu ya maisha yako.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Hauko hapa kwa kusudi tu, uko hapa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Hauko kwa bahati mbaya, uko kwa kusudi jema
Ndio. Yes.
Ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya.
Amen.
Wacha kusema kwenu mlirogwa, ni wao walirogwa.
Mm. Yes.
Wewe.
Aliyekuja kwa Yesu anasikia sauti ya Yesu, amebarikiwa.
Ndio. Yes.
Hey, kweli kabisa.
Amen. Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha kuangalia venye ulivyo.
Ndio.
Hata kwetu wazazi hawaendagi kanisa, wewe enda kanisani.
Mm. Ndio.
Wewe ndio unaishi, sio wao wanaishi.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Ezekieli 16:3 inasema nini?
Mhm.
Mtoto akazaliwa na Muamori,
Na Mhiti.
Akaambia ishi.
yani malaya na mchawi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tupa.
Na wakamchukua mtoto wamezaa.
Yes.
Mama amebeba miezi 9.
Mm.
Hawana huruma na wewe.
Mm.
Hata wazazi wengine hawana huruma na watoto, lakini Yesu atakuhurumia.
Yes. Amen. Mm.
Bwana asifiwe. Ndio neno lake linasema, akawaambia watoto njooni kwangu.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Akasema wazazi wachani na watoto waende kwa Yesu.
Waje. Ndio.
Amen.
Ai. Haleluya. Wewe enda kwa Yesu.
Amen. Ndio.
Yesu atabadilisha maisha yako.
Amen.
Sauti yake pekee itanenwa na mtumishi wa Mungu, itageuza mambo.
Tosha. Ndio. Yes. Amen.
Hey.
Yes.
Hey.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hujui kwa nini umezaliwa?
Kweli.
Mtoto amezaliwa na Muamori
Mm.
Na Mhiti.
na wamemtupa.
Mm.
Labda walikuwa wanataka kijana, wakakosa, wakajipata wamezaa msichana.
Mm-hmm. Ndio.
Kasema mimi sitaki msichana.
Mm.
Wakamchukua vizuri.
Mm.
Neno inasema wakamweka kwenye kichaka.
Ndio.
Wakamweka yani mahali atakufa, mahali hataonekana.
Kweli.
Lakini wacha nikwambie, ukikaa ndani ya Yesu, uzidi kuita Yesu, uzidi kukaa kwa mwadilifu, mambo makubwa yatatendeka.
Ndio. Yes. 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 Amen.
Wakifikiria mtoto atakufa, waliona mtoto akitembea.
Ndio. Yes.
Waamori wakaona na Wahiti wakaona mtoto wao akiishi.
Yes. Mm. Ndio.
Wewe utaishi katikati ya baba yako na mama yako.
Oh yes.
Amen.
Hata kama umezaliwa na umaskini, utakuwa tajiri katikati yao.
Yes.
Ndio.
Amen.
Daudi akawa mtajiri na mfalme katikati ya nyumba ya Yese.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yusufu akawa mkubwa kwa nyumba ya Yakobo.
Mm. Ndio.
Oh yes.
Yes. Mm.
Wacha kungojea mtokee wengi. Kama ni wewe umesikia sauti, wewe kaa na sauti.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Yusufu akasikia sauti kwa ndoto, ikamwambia ona, ona, ona venye watakuinamia, ona venye watakusujudia.
Ndio.
Ni wewe umeonyeshwa, sio mama yako, sio baba yako, sio watu wenu, ni wewe umechaguliwa kwa nyumba ya Yakobo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Oh yes.
Amen. Mm.
Cha kusema mamangu haendagi kanisa na mimi siendi, wacha alale.
Mm. Ndio.
Bwana yako na Bwana wewe huna. Tafuta Mungu zaidi.
Amen.
Anapatikana.
Ndio.
Manake ukikaribia Mungu, akamwambia mfalme aje, Asha, mkinikaribia,
Yes. Mm. Tawakaribia.
Nitakaribia.
ukikaa kwa nyumba.
Atakaa mbali na wewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa hii umefika hapa, umefika kwa kusudi mzuri ya kwamba kuna sauti inanena na wewe leo, inasema utaishi.
Ndio. Amen. Mm. Yes.
Ndio.
Amen. Mm.
Hey, Mungu alikuwa anapita katika harakati zake.
Yes.
Ndio.
Yaani Mungu anapita leo, anaenda kwa mchungaji.
Mhm. Ndio.
Kabla afike kwa mchungaji, anasikia kuna mtu analia.
Ndio.
Yes.
Kweli.
Anarudi nyuma, anasikiza ni nani huyo.
Anarudi nyuma. Yes.
Kabla nifike kwa mchungaji, nani huyo ananilia?
Ndio. Mhm.
Anapata ni mtoto wake, ako ndani ya kanisa.
Yes. Ndio.
Anamgeukia, anamwambia mtoto, ninajua maisha yenu si mazuri.
Mhm. Mm. Ndio.
Najua watu wamekukataa.
Kweli.
Najua watu wanasema unaenda kanisa ya shetani.
Yes.
Najua watu wanaongea juu yako.
Ndio.
Mtoto analia.
Mhm.
Naye Yesu anasema nini?
Ndio.
Ishi.
Ishi.
Ishi
Mm.
One word.
One word.
is enough.
Anatoa sauti anasema ishi.
Ishi. Ishi.
Hatapita.
Mhm.
Neno moja.
Hatapita.
Hata pita.
Atasema ishi.
Yes.
Ishi.
Na unajiangalia, unajipima, unasema mimi siwezi.
Mhm.
Saa hiyo anasema ishi, anaenda. Anatembelea mchungaji.
Ndio.
Anaongea na mchungaji, anamwambia niko hapa leo.
Yes.
Lakini ameshatoka kwa mtu, akasema ishi.
Ndio. Ishi. Mm.
Si iwe ni leo wewe, Yesu anasema sauti juu ya maisha yako.
Oh yes.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Iwe ni wewe, Mungu anasema ya kwamba yote anaweza badilisha.
Mm. Ndio.
Hehe.
Amen.
Kama mtoto hangelia, hangeambiwa.
Ishi.
Ishi.
Yes.
Kama hautafuata Mungu, hakuna mtu atasema ishi.
Ishi. Mm.
Utakufa na utazikwa na baba yako na mama yako.
Yes.
Mm.
Na Mungu ataitwa Mungu. Ndio nasema sauti yake ikisema,
Amen.
Yes.
Ndio.
chukua sauti,
Ndio.
Mm.
weka ndani yako.
Yes.
Ndio.
Amen.
Amesema nibadilike.
Yes.
Yesu amesema ananipenda.
Ndio.
So hata wakikuchukia unasema Yesu ananipenda.
Yes.
Oh yes.
Ananipenda.
Ni sauti yake inasema.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sauti kinenwa juu yako
Yes.
Ndio.
ya kutoka mbinguni inabadilishanga mambo.
Mm.
Na hapo ndio unasema hata wakiongea sisikii, nasikia mwenye sauti inasema niishi.
Amen. Ndio. Yes.
Yes.
Amen. Mm.
Hey.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama Yusufu angetembelewa
Mm.
aonyeshwe venye atakuwa, hata mke wa Potifa angemshinda nguvu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Hey?
Ndio.
Amen.
Maneno ya mke wa Potifa ingeshinda sauti yenye alisikia.
Ingemshinda nguvu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samueli akasema, kabia Daudi, Mungu amekuchagua uwe mfalme wa Israeli.
Mm-hmm. Ndio.
Then atajiangalia aseme, mimi ni nani? Kijana amechakaa.
Mm.
Kijana amerarukiwa. Wewe umerarukiwa. Ndio sauti inasema na wewe ya kwamba utaishi.
Yes.
Amen.
Hey.
Amen.
Amen.
Si mtoto wako kwa kichaka na kitovu haijakatwa, damu,
Ndio. Haijakatwa.
Inatoka.
yani akufe. Kufa.
Mm.
Wewe kufa.
Mm-hmm.
Unanikulanga kichwa, kufa. Wewe hautakufa.
Amen.
Hata kama ulizaliwa kwa familia upendeki,
Yes.
Yes.
hawajakupenda, ni Yesu amekupenda.
Yes.
Ndio maana umefikisha ile miaka uko nayo.
Penda. Yes. Ndio. Mm.
Ah.
Amen.
Amen.
Ishi.
Ishi.
Sauti.
Yes.
Ndio.
Punguza, wacha zile sauti zingine zote za watu, za wachawi, za watu wanaokuendea zirudi chini.
Mm. Ndio. Zirudi chini.
Sauti ya Yesu iwe juu.
Yes.
Amen.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ikiwa juu, makubwa yatatendeka.
Mm.
Yes.
Ndio.
Amen.
Hautakuwa vile tena.
Oh yes.
Yes.
Maana sauti hairudishi mtu nyuma. Hii sauti inaambiaga mtu, Waisraeli wakati walifika kwa bahari,
Yes.
Mm-hmm.
hawakuambiwa songeni nyuma.
Ndio.
Yes.
Mungu aliwaambia mnanililia nini? Waambie wasonge.
Songeni mbele.
Songa mbele.
Yes.
Haurudishwi nyuma, unasonga.
Mm. Mm.
Ndio.
Akisema simameni, mnasimama.
Yes.
Ndio.
Akisema tokeni, mnatoka.
Yes.
Ndio.
Natoka.
Ni sauti.
Mm.
Sauti.
Musa alikuwa anaongoza Waisraeli kupitia sauti.
Mm.
Ndio.
Yes.
Wewe utaenda bali wapi bali bila sauti? Hautafika bali.
Hakuna.
Lazima sauti ya Yesu iwe. Na hiyo ukiikataa hautafika bali.
Ndio. Mm.
Oh yes.
Yes.
Hii sauti ukiilenga.
Ndio.
Waisraeli walisema siku moja, wewe Musa, kila saa unatuambia wewe unaongeleshwa na
Na Mungu.
Mungu.
si hata sisi wache tuongeleshwe.
Mm-hmm.
What happened? Mgurumo Mungu alishuka nayo imeshinda radi.
Mm.
Yes.
Wakamwambia Musa, Musa wewe enda. Wewe enda uongee na yeye, ndio unajua venye mnaongeaga.
Ongea na yeye.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nini imeshinda Waisraeli? Sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu.
Si kwa kila mtu.
Yes.
Ukinemeshwa usikie sauti, sikiza vizuri na utekeleze, mafanikio iko mbele.
Yes. Amen. Yes.
Oh yes.
Amen. Mm.
Haiko nyuma.
Ndio.
Hii sauti ukiisikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwimbaji amesema aje? Pahali ya kutii. Because ameangalia wanadamu anaona kuna anatii Mungu. True. Akajua ni bahari zinasikia. Ni milima inasikia.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Badala tuambiwe tunatii, ni bahari zinatii. Tugeuze mawazo yetu, tusikie sauti, igeuze mambo.
Amen.
That's why unaona milima inameremeta, miti inachanua, ndege wana msifu Mungu.
Wanafurahi tu,
Na sisi tunalinganishwa na nini? Hakuna. Manake hata tumeshindwa kukaa kwa Mungu. Nasema kabla bahari zitii, wacha wanadamu tutii Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno yote ina neno kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu. Sikiza. Ezekieli amenyanyuliwa katika hali ya maono.
Yes.
Anapelekwa na Mwenyezi Mungu kwa bonde la mifupa Yaani mifupa inasikia sauti.
mikavu.
Ndio.
Inasogeleana.
Mifupa mikavu haina masikio.
Yeah.
Ni mifupa iko kwa bonde, yani ni zimewekwa huko. Lazima nasikia sauti.
Yes.
Ezekiel akaambiwa nena na Yani baadaye tuambiwe Ezekiel nena na sisi.
mifupa.
Anapelekwa kwa bonde. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha mawazo yetu wa Kristo. Turudishwe kutii Mungu.
Amen.
Hautii ndio upate kitu. Unatii ndio mambo ibadilike na ufike mbali.
Amen.
Hakuna kitu utagain kutii na kusikiza sauti. Kama kwa sauti yake tu milima ina
Ndio.
tetemeka.
Can you imagine hills? Akisema sasa kumetulia, si ndio? Ni kusema amesema kusiwe na upepo upande wa Kawosh.
Yes.
Kumetulia. Zinamsikia.
Ndio.
Wakati mwingine atasema na upepo ikuje ilete mvua.
Yes.
Yaani zinamsikia.
Zinamsikia.
Na sisi hatusikii. Then tunasema hakuna Mungu. Watumishi wanadanganya. Hawadaganyi. Ezekieli amepelekwa kwa bonde.
Yes.
Anasema mifupa, nimeambiwa muamuke.
Yes.
Sauti imetoka juu. Inaniambia niwaambie msimame.
Yes.
Hapo unasema aje mifupa? Mimi sasa wewe ndio mfupa. Mimi sasa hata kama pastor anasema hey, maisha ya kwetu sijui namna gani, sijui tulirogwa na nani. Kurogwa ni kwenu. Yesu ananena na wewe
Amen.
Simama, sikia neno langu.
Niko Ndio.
na haja na wewe. Sina haja na hao wengine.
Yes.
Sina haja na Muamori na Muhiti.
Yes.
Ndio.
Niko na haja na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So usiniambie ati huwezi kaa kwa Yesu. Ati kwa sababu mama yako ako na ameterwa. Kuterwa ni si ni kuchukua mtu mzee, bwanako alikufa. Unapatiwa ule mwenye anakaribia pia kukufa. Akuweka weke. Kimpikia mayai Na kuku akuragi githeri.
na kuku.
Alafu unaona mtoto naye mtoto wako anasema hata mimi Nitaterwa.
nitaterwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baadaye useme mimi nimeamua.
Yes.
Joshua hakuwa na mama na
baba.
Na baba.
Alikuwa yatima.
Yatima.
Yaani hakuna mtu anaambia Joshua enda kanisa.
Kweli.
Hakuna mtu anaambia Joshua badilika.
Yes.
Hakuna mtu anaambia Joshua Mungu anaongea.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Alilani na Musa anko yake.
Yes.
Akaona venye anaingia katika hema ya makutano.
Yes.
Anaangalia venye anaongeleshwa.
Ndio.
Anasema huyu baba wa anko ndio ninataka.
Yes. Ndio.
Kama wazazi wako huwezi wafuata, fuata Pastor Loise, utafanikiwa.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Wasema sitaangalia wenye wazazi wangu. Mimi niko na mzazi. Pastor Loise, you are my mom.
Ndio.
Nitakuwa kama wewe.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiangalia venye umekuwa, hata Mungu akuite kwa jina. Tasema sio mimi. Tabia zangu siwezi itwa niitike. Na ni wewe Yesu anataka. Anasema njooni kwangu mnaolemewa na mizigo. Ni sauti inasema kwenye neno, leteni mizigo yenu nitapepa. Hallelujah.
Amen.
Pelekea Yesu, mwambie Yesu umeniita. Kumbe unanipenda hivi.
Ndio.
Hata katika uovu wangu unanipenda Yesu.
Yes.
Nataka nikusikia, nikutii kuliko bahari na milima.
Ndio.
Usimtii kwa sababu ati atatoka kitu.
Yes.
Ni kama wale wanatoanga fungu la 10. Wakisema wacha ni mjaribu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nione kama atafungua madirisha ya mbinguni yenye anasema katika neno lake.
Njia.
We don't give kwa sababu ati tunataka kupewa.
Yes.
Tunamwabudu kwa matoleo.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunamwabudu kwa kenye tuko nacho.
Ndio.
Kenye ametupatia tunamrudishia asilimia.
Ndio. Yes.
Tunamwambia Jehova, umenikumbuka, nimekuja kukuabudu na mali yangu na mwili wangu na roho yangu.
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
Amen.
Lakini kama utii sauti, wewe utabaki tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliotii sauti ya kina Joshua na Caleb walifika Kanaani.
Yes.
Ndio.
Watu wengi walikufia
Jangwani.
Jangwani.
jangwani. Sijui wewe utasikia sauti ya Dathan na Kora. Na wacha niwaambie, kama kuna watu ambao ni Dathan na Kora, ukimkutuka kwa maisha yako, piga yeye teke.
Yes.
Immediate effect, kabla ya kudhuru. Jua ndio kuna sauti mzuri. Haleluya.
Ya
Amen.
Amen.
kuharibu.
Ya kuharibu. Hebu sauti ya Yesu
Yes.
iwe ndani ya maisha yako.
Amen.
Sauti zingine za Dathan wako tu chini ya maji kanisani wametulia. Wao watu ukiona kwa kanisa pastor, hata kwa si hapa, kwa makanisa zote they are holy than.
Holy thou.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sikia kenye sauti imesema.
Yes.
Ndio.
Imesema mimi ndio Daudi.
Yes.
Ni mimi nimemwaga, si binadamu amepewa mafuta, ni mimi. Hata kama milima iko nitatoboa.
Ndio.
Kwa sababu sauti imeshaniambia
Nitatoboa.
Yes.
Ndio.
mimi ni ufalme.
Yes.
Yes.
Oh yes.
Sasa Daudi angesikiza ndugu zake, aterudi kwa wewe tukodoo tuchache. Wewe ni kijana mdogo. Si angevunjika moyo?
Kabisa.
Angevunjika moyo.
Hangemaliza nani? Goliath.
Yes.
Goliathi.
Goliathi.
Waisraeli wangekuwa kila saa wanatishwa na Wafilisti.
Ndio.
Akakumbuka niko na mafuta.
Yes.
Kumbuka uko na pasta.
Yes.
Ndio.
Anakulisha neno.
Oh.
Wachana na Dathan na Kora, watafanya usifike Kanaani.
Yes. Yes.
Tena wanajua.
Yes.
Wanajua na ni kweli atafika. Wanakuja mbele wana block. Unaambiwa sikia neno.
Ndio.
Word. Na wewe unasema, na Biblia inakwambia si lazima usome neno, hata tuliambiwa lazima uwe na ufunuo. Wewe omba tu. Omba tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hata upigi shetani na maandiko, Biblia inasema. Sasa ni kuomba tu. Kulia, hata si kuomba ni kulia. Simamisha neno.
Yes.
Ndio.
Vya shetani imeandikwa.
Yes.
Imeandikwa.
Hey.
Amen.
Ambia mzazi mimi naenda kanisa. Let me tell you mom.
Yes.
Wacha Biblia inasema heshimu baba na mama, lakini si mahali pengine.
Yes.
Si mahali pengine. Ambia mama naenda kutafuta Mungu, wewe ulishindwa. Face her, pepo zitoke.
Yes.
Yes.
Mwambie wewe umeshinda ukitafuta miaka yote nikiwa mdogo pesa na tunakaa sigoru. Mimi naenda kutafuta Yesu.
Yes.
Amen.
Najua mimi nitafanikiwa. Najua mimi ni Daudi kwa hii nyumba.
Ndio.
Yes.
Yes.
Haleluya. Kwa sababu ukifika kwa nyumba ya Mungu kuna sauti itanena na maisha yako kupitia neno.
Amen. Ndio. Amen. Yes.
Hey.
Saa hii nimesimama kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Si masomo, si certificate, si mzazi wangu.
Ndio.
Yes.
Hakuna ndoto alikuwa naye kwa maisha yangu. But Mungu alikuwa na ndoto nzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fuata Yesu. Ukienda kwa nyumba ya Mungu, yale sauti itatolewa. Na sauti si ya bure, ni ya kukuinua wewe. Ni ya kukutoa mahali.
Amen.
Kama singejua ati neno inasema hapa nipo ni kwa nyumba ya baba yangu, wageni shida. Tena sasa mwenye nimetuma hajui, anasahau jiani. Amesema hakuji. Na sikusema hivyo. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Sauti ya Yesu.
Yes.
Sauti. Hakuna mtu ataielewa.
Sauti.
Bwana asifiwe sana. Na
Amen.
Amen.
hiyo sauti ndio imetufikisha hapa.
Yes.
Ndio.
Sikia sauti inatoka kwa hii neno.
Yes.
Hii sauti ikamwambia Hagai na mtoto wake, sauti. Mama, chukua mtoto, patia maji.
Patie maji.
Sauti.
Sauti.
Sasa wewe usipofuata Yesu, nani atasema neno juu yako?
Hakuna.
Ni nani?
Hakuna.
Nani atasema sauti ya kukupeleka pali kama si Yesu?
Hakuna.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Mawazo yako, sema Yesu nibadilishe.
Ndio.
Wacha sauti yako isitingize milima, kwanza initingize.
Amen.
Itoe chebe chebe zote za kutosikia.
Yes.
Yes.
Juu unajua usiposikia huwezi tii.
Ni kweli.
So asikia bahari yaku. So namba 1 inafanya nini? Inasikia sauti, then inatii.
Ndio.
Yes.
Kenye imesikia.
Yes.
Na sisi, praise the Lord.
Amen.
Usiniambie ati wewe mtoto ati mama yako baba yako amekukazia huwezi enda kanisa. Wewe ndio umejiwekea hiyo mzigo.
Yes.
Hiyo ni nira yako. Because wanatumiwa na shetani wakuja wakupinge, ndio ile kitu umeambiwa na pastor ama na mtu anakuelekeza kwa njia ikutoke.
Ndio. Itoke. Ikutoke.
Ndio ukae kama yeye.
Wow.
Ndio ukae ukizunguka kama yeye. Waliosikia Dathani na Kora walimalizwa wote.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliosikia Musa walinyakua nchi.
Yes.
Oh my God, naomba tu tunyakue nchi. Praise the Lord.
Amen.
Hata kama Dathani wako kati yetu, waambie Dathan, kaa chini yangu.
Yes.
Usiongee, usiongee. Hivyo tunaambia usiongee Joshua akiongea.
Ndio.
Usiongee Musa
Akiongea.
Haukuwa. Sasa ukitoka hapo utasikia ukipatana na jirani wa kanisa yenu. Bwana asifiwe mama nani. Leo sijafanikiwa kufika. Nilikuwa na tushughuli, mmeambiwa nini leo? Mwambie.
Yes.
Kuanzia leo.
Ndio.
Kama mtu hajaenda kanisa, asikuulize mlisoma nini.
Yes.
Yes.
Sikudanganyi. Ukishare ameshachukua. Amesabaratisha. Uko vile vile pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusikie sauti.
Yes.
Sauti ya Yesu itachange maisha yetu.
Yes.
Naongea mpaka na makanisa zote wananisikia. Change your mindset.
Yes.
Sikia sauti ya hii yenye inatumika kwa hiyo kanisa yenu.
Ndio.
Itachange maisha yako.
Amen.
Si maneno ya watu wa kwaya. Kwaya. Hey, hey, praise and worship leo hujavaa vizuri, leo sijui ile umechelewa, leo sijui nini. Sasa baada ya muabudu Mungu mmeshapigania kelele nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile sauti inaongea hazikuwa mingi, ilikuwa ya Musa. Musa.
Musa.
Musa. Ikiongea sikia. Musa hakwenda. Can you imagine? Musa ametumwa na Mungu kutoka wapi?
Midiani.
Midiani. Anachukua tukodoto wa
Jethro.
Jethro.
Anaambiwa, kwani Mungu ni mjinga? Nikuulize. Amekuokoa, amekupatia mchungaji mzuri.
Ndio.
Anakulea kwa Mungu. Hata ukikosea anakwambia njoo mtoto wangu, sikiza hii neno tena. Anaweza kuwa mjinga?
Hapana.
Anajua, anataka ufike. Sasa amepata Musa, Musa tafadhali. Watoto wangu wanateseka.
Ndio.
Tunaonaga unateseka, tunakukujia, njoo tu. Yesu anakuhitaji tena. Why? Sisi ni Musa, tunatumia hii sauti yetu ikufikie, ikubadilishe.
Amen.
Mungu alikuwa na kibarua ya kuambia Musa, weka fimbo chini, waambie ni mimi Mungu, waamini. Yaani ndio atoe nani mtu tu kwa mikono ya Farao.
Ya Farao.
Akamtembeza akaenda na hana hata ngamia, ni mguu. Tafuta tujue hata ilikuwa kilomita ngapi. Wewe unajiulizaga. Juu kama ni mahali alitembea na alitorokea huko kwa Midiani, so ni mahali alichoka kutembea.
Ndio.
Purposely kufanya kutoa mtu kwa shida fulani.
Ndio.
Kutoa mtu kwa umateka fulani. Ukiona pastor wako, heshimu yeye, amebeba sauti ya Mungu.
Ndio.
Sauti.
Amen.
Watu hawana sauti.
Yes.
Kuna mtu mmoja tu, Peter alikuwa na sauti.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anaambia watu twendeni tuhubiri Injili.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti alipatiwa na nani? Na Yesu. Akaambiwa wewe hutaitwa tena Simoni.
Ndio.
Akapatiwa mafuta ya kuwa Kefa, maana mwamba. Akapatiwa sauti hii ya neno.
Ndio.
Anaambia kiwete kwa sauti. Fedha na dhahabu Halafu sauti.
hatuna.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ukisikiza sauti, bahari zitakutii.
Ndio.
Milima itatii.
Yes.
Hata wewe utakuwa unaongea na hali yako.
Ndio.
Unasema mimi nitasoma. Wewe ni mwanafunzi, nitasoma.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Because mimi nasikia sauti yako Yesu.
Who is our King? Jesus is our King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Kondele Carwash Kibos Road.
Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
in maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance His kingdom in our generation.